Na imani na taasisi kama za elimu na zingine katika taifa letu.
Now, a family in Shinyalu, Kakamega County is in distress after their daughter, who sat for this year's KCPE examination, vanished a week before the release of the examination results. According to the family, Diana Muhenje was in the company of her friends collecting firewood in Kakamega Forest and took off when they were ambushed by forest officers. Efforts to trace her have remained futile a week later.
Musembe village in Shinyalu, Kakamega County is where we meet the family of Diana Muhenje, who vanished on 17th this month. Diana, who sat for her KCPE examination this year, is said to have been in the company of her friends in the vast Kakamega forest collecting firewood when they were ambushed by the forest security personnel. They scattered and took off. Diana hasn't been seen since then.
Mtoto alitoka tu kama kawaida pamoja na wenzake wawili, wakaenda kutafuta kuni. Sijui kile ambacho kilitokea, wenzake walirudi wakaniambia, Mama Diana, Diana, vile tumeambiwa askari wanakuja, yeye amekataa, haezi rudi mahali penye askari wako. Tumejaribu vile tunaweza mwambia tukuje na yeye, amekataa. Sasa kutakia tongea Ijumaa hadi wa leo sijamuona.
Tulikuwa tunatenya kuni, kijana mmoja akatokea kwa njia yenye tulikuwa mbio, akatuambia kwamba askari wako wanakujia katika hii barabara. Tukaingia na mwenzetu kwa kichaka, tukajificha, tukamwambia tuiname hapa hakika mpaka vile tutapata njia kutoka nje. Mwenzetu akakataa, akasema baba yake ana pesa, akishikwa baba yake ana pesa za kumtoa ndani.
Her KCPE results are already out, but despite having plans for their firstborn, a cloud of uncertainty now hangs on their heads. Neighbors and relatives were still in shock, making every effort to locate the 15-year-old.
Ni mtoto ndiye alikuwa wa kwanza, mtoto wa kwanza kwa boma, kila kitu mnakuwa mmeweka kwake, mafikirio yenu, mawazo yenu kwa nyumba. Hata saa zingine mimi saa hii hata ukileta chakula hapo unakunywa, ukifika katikati unajiuliza, huyu mtoto naye nikikula, mtoto wangu naye anakula nini? Sasa chenye naomba tu, hata kama ni mtu ako na yeye, hata ndio nilikuwa natangaza, hata tumetembea msituni, tunatembea tukisema kama mtu ndiye ako na mtoto amwachilie tu, sisi hatutamfanya chochote, bora alete mtoto alimuokota, tutashukuru.
Locals who declined to speak on camera claim the forest guards have been harassing locals under the guise of enforcing forest rules. Some claim they have been sexually assaulted, yet their only crime is collection of firewood. They have already reported the matter at Kambiri Police Station.
Tunajua ni hatia kwenda forest kutafuta kuni, lakini kawaida sijaiona mtoto kama ameshikwa kwa sababu ameenda kutafuta kuni. So hiyo uhusiano kati ya polisi na watoto sio mbaya. So kuanzia Jumapili tumekuwa tukitafuta huyu mtoto na hadi saa hii bado hatujampata. Ndio bado tunaendelea kushirikiana na jamii kutafuta huyu mtoto.
Alan Ochanda, KTN News.
Well, we hope Diana Muhenje